Karibu sana mtazamaji wa Azam Sports katika kipindi cha Viwanjani, nikiwa sina shaka kwamba umzima wa afya njema kabisa, na Ijumaa ya leo nikiwa nina kila sababu ya kukwambia kwamba ni Ijumaa iliyokuwa nzuri. Imeanza vizuri na imekwisha vizuri kwangu mimi, lakini sijui kama kwako pia imekuwa hivyo, lakini acha niamini kwamba kwako pia imeanza vizuri na kuisha vizuri kabisa. Na katika kipindi cha Viwanjani leo hii yako mengi sana ambayo tumekukusanyia, ikiwemo mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL ikiwa katika raundi ya pili ama mzunguko wa pili, lakini pia nikwambie tu kwamba kuna usiku wa vitasa pale mjini Morogoro, mchezo kati ya Cosmas Cheka dhidi ya Henok Phiri kutoka nchini Malawi. Hiyo ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu sana vitakavyokujia mubashara kupitia Azam Sports. Lakini pia ukiachana na mchezo huo wa ngumi katika NBA kule nchini Marekani, nusu fainali ikiwa imepamba moto kweli kweli. Decisive Game 7 inakwenda kupigwa usiku wa kuamkia kesho katika mchezo kati ya Raptors dhidi ya Boston Celtics, wakati LA Lakers wakiwa wanaongoza series kwa michezo 3-1. Utapata kwenda kuyasikia pia katika kipindi cha Viwanjani leo hii. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa nakualika kwenye Viwanjani sambamba kabisa na Gharib Mzinga na Salma Ngale. Da, I say. Mambo vipi sasa?
Salama.
Uko vizuri?
Eh.
Salama kwa
Niko vizuri. Ongea unachotaka kuongea.
Naona umejibu kwa kidole.
Wewe sema tu, sema unachotaka kusema.
Umejibu kwa kidole.
Eh, niko vizuri, niko good. Mambo bulbul.
Mtu pekee ambaye nikikufanyia interview sipati shida ya kuingia mic. Nimefurahi kwa nanyi kwa siku ya leo.
Asante sana, tumefurahi pia.
Unatamani nini Gharib?
Nachotamani Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema, kwa maana kuimarika tuwe tunaendelea kufanya kazi za kila siku. Hiko ndo nachotamani.
Kitu gani utamani kukiona kabisa wala kukisikia wiki hii?
Mtanzania kupoteza pambano.
Bwana, hii imekuwa ni dua kwa Salma Ngale, anajaribu kumwombea Cosmas Cheka kwamba asipoteze pambano, kwani ni kitu ambacho hatamani kukisikia wala kukiona kikitokea katika wiki hii. Lakini kwenye Viwanjani leo hii nianze kukuambia kwamba ratiba ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL kwa Jumamosi, Jumapili na Jumatatu ipo kama ifuatavyo. JKT Tanzania wenyewe watakuwa wakicheza dhidi ya Dodoma. Lakini mchezo ambao ni mkubwa unatazamiwa kwa jicho la kipekee ni mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakati KMC wenyewe watakaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ihefu wageni wa VPL dhidi ya Ruvu Shooting, wapiga kwata hao kutoka Mlandizi mkoani Pwani, lakini wanajeshi wa mpakani Biashara United dhidi ya Mwadui Football Club wa Chimba Almasi hao kutoka kule Kishapu Shinyanga. Namungo Football Club dhidi ya Polisi Tanzania, wakati Young Africans ama Yanga wenyewe dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City katika mchezo ambao unakwenda kuchezwa siku ya Jumapili saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Hiyo ni ratiba ya VPL mwishoni mwa juma hili kama jinsi ambavyo unavyoweza kuiona hapo. Lakini kubwa unaweza ukasema miongoni mwa makubwa katika raundi hii ya pili ya VPL ni mchezo utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Moja kati ya michezo mizuri kweli kweli ya kutazama. Mara ya mwisho alikufa tatu pale Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri dhidi ya Simba. Mara hii itakuwaje? Lakini kabla ya kuja kutazama mchezo huo, tuende tukapate kwanza ripoti maalum kutoka kwa Masud Lihenye akituripotia juu ya mchezo huu na maandalizi yake kutokea pale mkoani Morogoro.
Wangu ni kikosi cha Simba kikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar ambao unatarajiwa kuchezwa Jumamosi hii tarehe 12 saa 10 kamili za jioni hapa hapa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Huu utakuwa ni mchezo wa pili kwa Simba kucheza baada ya mchezo wa kwanza kucheza kule mkoani Mbeya na kupata matokeo ya goli 1-0. Hivyo kama unavyoona wachezaji wakiendelea na mazoezi, Clatous Chota Chama, Bwalya na wachezaji wengine wakiendelea mazoezi katika uwanja huu wa Jamhuri mkoani Morogoro. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Sven Vandenbroeck. Hapa ataelezea namna gani ambavyo amekiandaa kikosi chake kuelekea katika mchezo huo.
Yeah, we did hard job in Dar es Salaam.
On Tuesday and Wednesday, so today will be an easy day, and then tomorrow it's find freshness and sharpness to the game on Saturday.
Tulifanya kazi kubwa Dar es Salaam Jumatano, kwa hiyo leo ni siku rahisi na kesho ni siku nzuri ya kujiandaa na mchezo wa Jumamosi.
Everyone is fit. We have even everyone on board, 28.
Kila mtu yuko timamu, wachezaji 28.
Also Mugalu came back in the squad, Wawa came back in the squad.
Mugalu amerudi kikosini, Wawa amerudi kikosini, Luis amerudi kwa sababu walibaki Dar es Salaam tuliposafiri kwenda Mbeya kwa sababu walichelewa kuanza mazoezi.
Luis is back because they stayed or they remained in Dar es Salaam when we traveled to Mbeya because they came late for training. So we had an individual program for them.
Kwa hiyo tulikuwa na programu ya mmoja mmoja, hivyo ni suala la kuchagua Jumamosi.
Now they're all here. So we had an individual program for them. Now they're all here. So yeah, it's making choices on Saturday.
Kocha mkuu wa kikosi cha Simba ameomba mashabiki wa Simba kuwa na umoja kwa nyakati za furaha ama huzuni, ambapo timu inapoteza ama inashinda, kwa sababu msimu huu ni tofauti na misimu mingine. Msimu huu ni mgumu tofauti na msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Chuma janga ulionao kwao. Kocha mapema kabisa akamwambia bwana, tushikamane kwenye mazuri.
Kabisa. Na mabaya.
So ifike kipindi tu mnafurahi, Chama akafanya vitu mnafurahi, Boko kafunga mnafurahi.
Nakwambia hii mechi ngumu.
Kwa hiyo
Katika maisha tunasema kwenye raha na raha. Hakuna shida na raha.
kwenye hakuna shida ya raha.
Hakuna. Hasa kwenye mpira wa miguu.
Kuna raha na raha. Mashabiki wanataka kuona mazuri tu.
Yaani hakunaga kwenye kila siku, yani timu ishinde na iperform.
Sasa kocha amewaambia mwandae kinywa kwa karanga tamu na chungu. So mnajiandaa tu kwa ajili ya mazuri. Mtibwa Sugar hawajaanza kwa kishindo msimu huu, licha ya msimu uliopita pia nakumbuka mchezo wa kwanza walipoteza kwa Lipuli, lakini imekuwa ni kama trend yao hivi kwa misimu hii miwili kutoanza kwa kishindo katika VPL. Hii inaweza ikawa na faida kwa Simba kwa mwanzo huu ambao wameanza nao Mtibwa wakiwa dhidi ya Simba ambao wamepata ushindi wa 2-1 dhidi ya Ihefu kule Mbeya.
Kimsingi tunaweza kusema ni faida kwa namna moja au nyingine, lakini kuna baadhi ya mazingira inawezekana ikawa natukatalia. Faida kwa sababu mchezo uliopita Simba imeshinda goli 2 dhidi ya Ihefu 2-1. Sasa kushinda kwa Simba tafsiri yake ni confidence. Yaani timu tayari imeshapata confidence. Mchezo wa kwanza inaanza na ushindi. Kwa hiyo ile hali ya kujiamini inazidi kuwa kubwa. Lakini kwa wapinzani wao kwa maana ya Mtibwa walikuwa nyumbani, wamelazimishwa sare na Ruvu Shooting, si ndio? Kuna timu at least zikikulazimisha sare ukiwa nyumbani unaweza kusema ya hakuna tatizo kwa sababu ya labda ya ukubwa wake, lakini ukija kuangalia ukiacha tu msimu uliopita kwa maana performance ya Mtibwa kutokuwa vizuri, in general Mtibwa ni giant kuliko Ruvu. Kwa hiyo wanapokutana Mtibwa anakuwa favorite, yani ni klabu ambayo unaipa asilimia kubwa kupata matokeo katika mchezo husika. Kwa hiyo katika mchezo huu Mtibwa analaumiwa kwa maana kuwa amepoteza, amini hajachukua alama tatu akiwa nyumbani, alafu dhidi ya Ruvu. Umeona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inawa discourage. Sawa? Lakini tukija kwenye uhalisia mwingine, huu ni mchezo mkubwa. Yaani Mtibwa Simba, Mtibwa Young African, Mtibwa Azam ni big match. Yaani iko hivyo. Nafikiri hata mwalimu hapo pia tumemsikia anavyozungumza, si ndio? Amesema kwa maana kwamba mashabiki wake wa Simba anawaomba wawe pamoja hata kama kuelekea katika huu mchezo. Anajua kuwa mchezo ni mgumu, kwa hiyo anasisitiza tuwe pamoja, na kwa namna gani ambavyo yeye kama mwalimu sasa anaweza akatumia mbinu zake kwa ajili ya kumbiti mpinzani wake kwa maana ya Mtibwa. Lakini kitu kingine ambacho nakiangalia ni mchezo mgumu kwa Mtibwa kwa sababu naangalia ubora wa Simba ambao wako nao. Simba ukiangalia michezo takriban mitatu ambayo na minne ukijumlisha na ule ambao walicheza kirafiki dhidi ya AFC, si ndio? Arusha. Michezo takriban minne ambao wanacheza kwenye viwanja hivi vya mikoani wamekuwa wakifanya vizuri, no doubt. Utakumbuka mchezo wa mwisho ulikuwa wa finali Azam Sports Federation Cup. Walicheza na Namungo, si ndio? Wakashinda magoli 2-1, sawa. Mchezo mwingine ni Community Shield ambayo ilifanyika Arusha, si ndio? Tukaona tena Simba wanakuja wanapata matokeo ya magoli 2-0 dhidi ya Namungo yule yule. Baadaye tena wakacheza mchezo mwingine ule wa kirafiki walishinda mabao 6. Wanakuja kucheza mchezo mwingine dhidi ya Ihefu ya Mbeya, si ndio? Wanashinda tena magoli 2-1. Tafsiri yake Simba ina ubora, yani tofauti na miaka kadhaa iliyopita hapa nyuma. Naona hizi timu zina hata Young African ambao ni wapinzani wao wa jadi zinakuwa mara nyingi zinapocheza taifa zinafanya vizuri sana, lakini zinapoenda mikoani zina struggle. Lakini msimu huu tumeona, msimu uliopita na huu tumeona tofauti sana, kwa maana Simba imekuwa ikiokota alama hata katika mechi za huko nje. Lakini pia Ngoda, kwa kuongezea, Simba ukimwangalia mwalimu Patrick Aussems na Simba yake ya msimu huu, unaona kikosi ni kipana sana na anamzungumzia Sven van der Broek.
Unamzungumzia Sven van der Broek.
Kikosi chake ni kipana sana, lakini pia Ni kikosi ambacho kina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu wa ndani, lakini pia hata wa kimataifa. Angalia approach anayotumia katika mechi za mikoani. Umeona? Yaani wachezaji almost ni wale wale ambao wanatumia katika mechi za mikoani. Wachezaji ambao wanafanana na viwanja, ni wachezaji ambao wanafanya vizuri. Na ukiangalia trend ya mechi karibia zote hizo ambazo nimekwambia za mikoani, ndio wachezaji ambao wanaamua matokeo. Kwa mfano, tutakumbuka Luis Miquissone ambaye kamzungumza hapo, amejumuika kwenye kikosi. Kwa maana ya mchezo wa kwanza hakuwepo, mchezo huu hapa anajumuika naye kwenye kikosi. Luis Miquissone mchezo wa finali dhidi ya Namungo aliamua matokeo, ana assist kwa John Bocco, lakini pia anafunga yeye mwenyewe. Ndio mchezaji ambaye pia alikuwa mchezaji bora, si ndio, wa mchezo. Ilikuwa mpira unapodanda na yeye anadanda. Umeona? Anafanya kile ambacho anakitaka. Na nakumbuka pia miongoni mwa walinzi wa Namungo ambao walikuwa wanamkaba, baada ya mchezo, kwenye mazungumzo yetu ambayo tunaongea, aliwahi kuniambia huyu Miquissone muangalie tu akiwa anacheza. Yaani usiombee kukutana naye ndani ya uwanja huo unamkaba. Ana shughuli kubwa sana.
Ni mzuri akiwa timu yako.
Yeah, of course ni mzuri akiwa kwenye timu yako. Iko hivyo. Sasa mazingira yale ukiangalia unaona ni mchezaji namna gani. Sasa ukiacha mazungumzo ya mimi na mlinzi ambayo tulikuwa tunaongea, angalia pia quality anayoonyesha uwanjani. Kwenye mchezo wa Namungo nimezungumza, alifanya vizuri, lakini pia hakuwepo kwenye ngao ya jamii, si ndio? Akaja kuonesha katika ule mchezo dhidi ya AFC, akafunga hat-trick. Ametoka kwao Msumbiji, anakuja mchezo wa kwanza anafunga hat-trick. Sawa, unaweza kusema labda ni timu ya daraja la kwanza, quality ilikuwa tofauti, lakini kiwanja gani ambavyo anafanya hivyo? Na hiyo ni mara ya kwanza, unakuta ni mwendelezo. Walimkosa kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya EF, huu ni mchezo mwingine. Bad enough tena, kwa upande wa John Raphael Bocco, mechi hizo zote tatu ukiacha ya AFC ambayo ya kucheza mechi tatu, kwa maana ile ya Namungo, Azam Sports Federation Cup finali, lakini pia mchezo ambao wamecheza na Community Shield na Namungo pia na UIF, michezo yote amefunga. Umeona? Tafsiri yake ni mchezaji ambaye viwanja vya mikoani hivi anaviweza. Kitu kingine kilichoongezeka ubora Ngoda, ameongezeka Morrison. Sawa? Morrison ameongezeka. Angalia ule mchezo ambao walicheza na huo ngao ya jamii ambao walicheza na Namungo, kaamua matokeo. Kwa maana goli la kwanza ambalo John Raphael Bocco amefunga, yeye ndo aliangushwa kwenye penalty box likafungwa. Na goli la pili akaenda kufunga mwenyewe, pass kutoka kwa Clatous Chota Chama. Kitu kingine nakupa quality za Simba kwenye viwanja vya mikoani. Kitu kingine, Muzamiru Yasin. Sawa? Ni mchezaji ambaye haimbwi sana, lakini ukija kumwangalia hususan hizi mechi za mikoani, ni mchezaji ambaye amekuwa akiamua sana matokeo. Mchezo wa ngao ya jamii ambao amecheza, goli moja ambalo limefungwa na Miquissone, amini limefungwa na Morrison, yeye ndo kalitengeneza, ka drive mpira kutoka chini kabisa, kapanda nao juu, akagongana na Bocco, akamrudishia tena, akamtafuta Chama, akamrudishia tena, akamwekea tena Chama ya mwisho, ikawekwa kule moja, akaenda kufunga Morrison. Kwa hiyo unakuta mchezo wa mwisho pia na IF Muzamiru kwa maana ya anafunga hilo goli ambalo kapewa na Chama, lakini pia goli ambalo Raphael Bocco anafunga ni pasi ambayo imetoka kwake. Umeona? Kwa hiyo ni Simba ambayo ina ubora wa aina yake. Kwa hiyo kwa upande wa Mtibwa wana kibarua kikubwa kuizuia hii Simba.
Tujaribu sasa kuiangalia na Mtibwa Sugar, na kwa upande wa benchi lake la ufundi ameongezeka Vincent Barnabas, moja kati ya wachezaji wa zamani ambaye tunaweza tukasema kwamba hii inaweza kumpa nguvu Zuberi Katwila katika benchi lake la ufundi, na msimu uliopita tunaona kama vile timu ilimuelemea hivi. Hii kwake inaweza ikawa sasa ni faida na kupata kitu ambacho kitamfanya timu isimuelemee kama ambavyo tuliona msimu uliopita.
Inawezekana ikawa ni faida, lakini tunasema kiufundi kama kuna kitu ambacho unahisi ama unaona kama kinakuletea shida, mlete yule ambaye anaweza kukusaidia ama akakifanya kwa weledi wa hali ya juu akarahisisha kazi. Kwa hiyo kitendo cha Katwila kazi kumshinda katika msimu uliopita, kwa maana timu kumwelemea, kinachofuata sasa ni kuangalia wapi alikosea na anajaribu kufanya marekebisho ya hapa na pale. Na kwenye hilo tumeshuhudia maingizo mapya kwenye kikosi yakiingia, kwa maana wachezaji wengine, lakini pia wengine wakiondoka. Lakini namna pia kuongeza mtu katika benchi la ufundi kuna faida kubwa sana, kwa sababu pengine mawazo yake yaliishia kwenye 90% kufikiria wakati anakwenda kwa approach ligi kuu, lakini kama mtu mwingine ambaye muongeza akamuongezea 10%, maana yake anakuwa na 90% kwenye kufanya maamuzi, lakini pia kwenye kupanga kikosi. Hiyo ni jambo la kwanza kwa Mtibwa. Lakini jambo la pili kwa Mtibwa kuelekea katika mchezo husika, lakini na msimu mzima, ni kujaribu kuangalia walikosea wapi. Unajua Mtibwa msimu uliopita changamoto kubwa ilikuwa ni kumkosa mwalimu Mwanzoni mwa msimu na alichelewa kufika kwa sababu alikwenda na timu ya taifa ya vijana kule Uganda kwenye CECAFA. Alivyorejea timu ilikuwa tayari imekwisha yumba na zilipita mechi nyingi kidogo. Na nakumbuka baada ya kurudi bado timu haikukaa sawa kwenye shape ambayo alikuwa anahitaji, akaendelea kustruggle zaidi na kuendelea kupata tabu mpaka pale ambapo tukashuhudia anasubiri mechi za mwisho yeye afike pale ambapo anatakiwa kufika, kwa maana ya kusalia ligi kuu. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa msimu huu tunatarajia makosa kufutwa kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya mwalimu kuwepo kwa wakati husika katika benchi la ufundi, lakini kuwepo katika maeneo husika ambapo anatakiwa kusimama as a coach, kama kocha mkuu, kwa sababu msimu uliopita kocha msaidizi ndiye alisimama zaidi kwenye kikosi kuliko kocha mkuu. Hiyo ilikuwa ni changamoto, na tunasema huwezi kumwambia kocha msaidizi kwamba labda wakimbie raundi 10 kwenye uwanja kwa siku, alafu wewe huoni. So hujui kama ana practice vile ambavyo unataka au la. Labda wachezaji waruke kamba, wataruka kamba kwa system ile ambayo unataka, ni maagizo tunatoa fuoni. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini kwa msimu huu naamini pengine Mtibwa atarudi kwenye njia, kwa sababu mwalimu alitengeneza mazingira, yupo na ameongeza nguvu ya ufinyu wa kufikiri ama upeo wa kufikiri kuelekea katika benchi la ufundi. Lakini kuelekea mchezo husika dhidi ya Simba ni mchezo mgumu, kwa sababu kama mchezo uliopita ulishafungwa goli 3 wakiwa nyumbani, msimu huu timu hazikuwa na muda mrefu zaidi wa kufanya pre-season ama maandalizi.
Maandalizi.
Lakini kinachotokea sasa, kikosi chako kama kilimegeka au wachezaji kwa kuwa fit katika kipindi kile cha corona mpaka kuitafuta ligi kuu kuimaliza, unakuja unakutana na Simba ambayo iko bora. Maana yake unatakiwa kutumia muda mchache kufikiria mbinu ambayo itakusababisha umfunge Simba, lakini pia kikosi chako kisipoteze mchezo. Yani kitendo cha Mtibwa leo kesho kama atapata alama moja kwake itakuwa ni ahueni kuliko akipoteza mchezo, kwa sababu mchezo uliopita pia alivyokuwa nyumbani dhidi ya Ruvu Shooting alipoteza, na kupoteza mchezo maana yake ni taswira mbaya kwenda alipata alama moja, si ndivyo? Lakini kama anacheza na Simba alafu akafungwa tena, maana yake unaanza sasa kuakisi na kurudi katika msimu uliopita alianza kupoteza kwa staili hiyo. Mtibwa matokeo pekee ambayo msimu uliopita alikuwa anayapata ilikuwa ni kupata sare ama kupata suluhu, na alikuwa kufurahisha, vinginevyo alikuwa anafungwa. Kwa hiyo kwa Katwila na Mtibwa yenyewe kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba ni mchezo mgumu sana. Lakini nirudi kidogo kwa Simba, unajaribu kuiangalia Simba ambayo Mzinga ametoka kuizungumzia, ina wachezaji wenye quality hali ya juu. Ila kuna kitu ambacho mwalimu wa Simba Sven Vandenbroeck natamani anionyeshe kuelekea katika mchezo husika katika eneo la kushambulia. Amesema Mugalu amerudi, lakini pia John Bocco yupo, lakini pia yupo Meddie Kagere katika eneo la kushambulia na Charles Ilanfya.
Na Charles Ramfia.
Anaweka partnership ya namna gani? Kwa sababu tumeona mara baada ya corona Kagere alikuwa anakosekana kwenye kikosi, kwa maana alikuwa anaanzisha mshambuliaji mmoja, lakini pia ni mechi chache ambazo alianza ama aliwaanzisha wote wawili kwa maana ya Kagere, lakini pia kumwanzisha na Bocco, na walikuwa wamalize dakika 90. Mara kadhaa amekuwa akimtoa mmoja na kuacha striker mmoja. Natamani kuona mabadiliko kuelekea katika mechi ambazo zinakuja, pengine hii dhidi ya Mtibwa, lakini zinazokuja, kuona partner ya wachezaji wawili, yani sio tu Kagere na Bocco, lakini pia hata kumuona labda Mugalu, Bocco ama Kagere na Ilanfya wakiwa wanacheza kwa pamoja kutokana na ubora. Na hii inachagizwa na mwalimu kushindwa kutumia ama kuhitaji zaidi kutumia viungo washambuliaji kuliko mshambuliaji moja kwa moja. Tunajua Bocco ana ubora hali ya juu, tunajua Kagere ana ubora hali ya juu, lakini mwalimu Sven ameopt kutumia viungo zaidi kuliko ushambuliaji. Tunamuona kiwango cha Dilunga, na nakumbuka mechi ya kwanza dhidi ya FC Arusha kwenye kombe la Azam Sports ilikuwa ni shida kidogo. Nakumbuka Dilunga alikosa mpaka penalty. Watu wakawa wanasema kwa nini mwalimu anamwanzi, yani alikosa nafasi nyingi alafu baadaye akaja kumpa penalty apige. Watu wakawa wanahoji kwa nini Dilunga anapewa nafasi zaidi. Kumbe hiyo ndio approach ya mwalimu ambaye msimu uliopita alitumia zaidi kwa viungo zaidi kuliko ushambuliaji. Kwa hiyo uwepo wa Miquissone, uwepo wa Dilunga, uwepo wa Francis Kahata, amemtaja Mzamiru Yassin, lakini pia Furaha amekuwa na uwezo wa kufunga. Ni nguvu ambayo anaitumia zaidi mwalimu Sven, lakini kuelekea kwa mchezo dhidi ya Mtibwa natamani kuona akileta mabadiliko katika eneo la kushambulia.
Sawa, ngoja tuangalie hicho ambacho anakitamani Salma Ngale kwa mwalimu Sven Vandenbroeck wa Simba kama kinaweza kuonekana katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mchezo wa Mtibwa waliotoka kupata sare dhidi ya Ruvu Shooting wakicheza na Simba ambao wametoka kupata ushindi wa 2-1 dhidi ya Ihefu kule jijini Mbeya. Tutakwenda kushuhudia mchezo huo hapo kesho kwa maana Jumamosi ya wiki hii. Lakini kuna kitu ambacho umetoka kumzungumzia Miquissone Salama na kocha ametoka kusema kwamba amerejea kikosini. Hiki kitu nataka kukijua kwamba ni mtihani kwa kocha kwamba mwanzishe nani anaumia kichwa, au unakwenda kuwa mtihani moja kwa moja kwa Hassan Dilunga ambaye huenda ama pengine kurejea kwa Miquissone Kunaweza kukaifanya namba yake kuwa mashakani.
Ni yote mawili yanawezekana yakawa yanakwenda kutokea kwa sababu aina ya viungo wengi waliopo Simba wanapenda sana kukaa na mpira mguuni. Mwangalie Dilunga na iko kitu, nenda kwa Ajibu, nenda kamwangalie Chama, Rali pia anaonekana hivyo vitu, lakini Miquissone ana option ya tofauti. Ni mtu ambaye akiugusa mpira anatoa pasi na kuomba nafasi sehemu nyingine, unampatia, anaeleza mashambulizi. Ni mtu wa tofauti na unasema yani kurahisisha, yani kufanya kitu kwa haraka ni kurahisisha maisha mengine yaendelee. Ndio kitu ambacho Miquissone amekuwa anafanya, kitu ambacho Dilunga kidogo imekuwa ni tabu. Angalia mechi iliyopita dhidi ya Ihefu, mipira ambayo alikuwa anapiga Rali kuipeleka mbele na mpira ambao alikuwa anapokea Dilunga, kitu ambacho kinakwenda kutokea ilikuwa ni kitu cha tofauti, kwa maana ya Dilunga akiwa na mpira anaanza kwanza kutaka kuzunguka na kukimbia na kufanya mambo kibao, lakini mpira ukifika kwa kiungo mwingine unamuona Miquissone anawahi kwenye nafasi, anapata mpira kwa wakati, anaenda. Kitu ambacho kwa Miquissone ni tofauti na Dilunga katika kupokea mpira na kuutoa kwa wakati husika wakati unakwenda kushambulia.
Okay, hayo ni ya kuhusiana na mchezo wa Mtibwa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Jamhuri pale mjini Morogoro. Na tuachane na mchezo huo sasa, tuhamie katika mchezo mwingine ambapo JKT Tanzania wenyewe wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Hii ni dabi, lakini kabla ya ama baada ya mimi kusema kwamba hii ni dabi, ni muulize Gharib Mzinga, ni mechi ambayo ina hadhi na kila sababu ya kuitwa dabi, JKT dhidi ya Dodoma Jiji.
Kabisa. Hadhi inayo kwa sababu dabi hatuangalii mazingira ya nje. Tunaangalia kwa nini dabi. Ni timu ambazo zinakaa eneo moja, si ndio? Zote zinatokea katika jiji la Dodoma na hapo ndo dabi inaanzia. Kwa hiyo swala la ubora uangalii katika dabi. Yaani uangalie ubora, huyu ni bora sana, huyu sio bora.
Inaweza ikawa dabi, lakini kwa kipindi hicho ambacho wanakutana, huyu akawa yupo kwenye kiwango bora, mwingine akawa kwenye kiwango hafifu.
Mmoja yuko vizuri. Yeah. Inatokea na dabi, hata nje, ukienda hata nje kimataifa, dabi za namna hiyo zipo, si ndio? Kuna dabi
Lakini mwalimu wa Dodoma akakataa kuita dabi.
ni mwalimu sasa. Mwalimu akakataa. Dabi kwa sababu of course zinatoka eneo moja na udabi unakuja hapo, lakini pia ni timu ambazo kwa mfano nikitaka nizungumzie mfano mmoja hivi, ukienda Italy kuna Juventus afu kuna Torino, si ndio? Ukienda kuangalia aggregate ya matokeo yao kwa ujumla, Torino kaachwa mbali kabisa na Juventus, si ndio? Lakini pia pale hata ya Espanyol na Barcelona, lakini ni dabi na ina heshima yake.
Hata Espanyol na Barcelona.
Hii ni dabi ambayo tunaenda kuiona kwa mara ya kwanza, si ndio? Kwa maana ya hii dabi ndio inakuja kwa mara ya kwanza. Dabi inakuja kama imejilazimisha hivi kutokea hii dabi kwa sababu Dodoma ndio msimu wake wa kwanza katika ligi kuu, si ndio?
Ligi kuu.
Lakini JKT Tanzania wamehamia, wameenda kuifuata hii dabi.
Wamehamia Dodoma.
Kwa hiyo ni dabi ambayo imekuja. Dodoma kamfuata JKT, lakini JKT naye kamfuata Dodoma, wamekutana, si ndio? Kwa hiyo ni mchezo ambao una hadhi ya kuuita dabi, lakini pia ubora wa vikosi vyote viwili unapelekea kuona ni dabi ya aina yake, kwa sababu licha tu ya kuita dabi, ni dabi yenye ubora kwa sababu timu zote mbili mchezo wao wa kwanza zimefanya vizuri. Dodoma ikiwa wameshinda, walishinda dhidi ya Mwadui, si ndio? Goli 1-0, goli la Mchamisi, na walicheza vizuri sana katika ule mchezo. Hilo hapo nafikiri goli linaonekana kwenye kamera hapo.
Viali,
Lakini pia mchezo mwingine wa JKT, umeona JKT ambao JKT Tanzania ambao walicheza na Kagera, si ndio?
Kagera Sugar tena ugenini.
Ugenini, yani miongoni mwa michezo mizuri kwenye wiki hii hapa iliyomalizika ni kwenye mzunguko wa kwanza ni ule pale wa JKT
Hivi ukiacha Simba na JKT kuna timu nyingine ambayo imeshinda ugenini kwenye raundi, yani Simba ambaye alishinda na Ihefu na JKT Tanzania ambaye alishinda na Kagera Sugar.
Simba na JKT.
Kumbukumbu zangu hazinipi kama kuna timu ilishinda ugenini.
Ugenini hakuna, hamna nyingine.
Kwa hiyo kwenye raundi ya kwanza ni timu mbili tu ndio ambazo zimepoteza katika uwanja wa nyumbani.
JKT ameshinda ugenini.
Si ndio nasema?
JKT ndo naeka ndo kaizungumzia.
Yaani ni Simba ambaye alishinda na Ihefu na JKT ambaye alishinda na Kagera Sugar. Hakuna timu ambayo imeshinda ugenini.
Nyingine ambayo imeshinda ugenini
Kwa hiyo hakuna timu nyingine ambayo imepoteza pia nyumbani zaidi ya Kagera Sugar na Ihefu.
na Ihefu kabisa. Kwa hiyo ni utakuwa mchezo mgumu pia, kama hivyo ambavyo kupata matokeo kwenye uwanja wa Kaitaba sio kitu rahisi kwa Kagera ambayo imesukwa vizuri, unaona na wachezaji wazuri. Sawa, kuna maingizo yameingia, kuna wachezaji wameondoka, lakini bado ubora wa kikosi cha Kagera ni hali ya juu, umeona. Lakini pia hata ukiangalia mchezo, unajua ulikuwa mchezo wa kimkakati sana. Yaani mwalimu Abdalla Baresi wa JKT alichokitaka amekipata, umeona. Meki alichokitaka hajakipata, kwa sababu ukienda kuangalia mchezo unaona JKT muda mwingi wamecheza kwenye nusu yao, si ndio? Walikuwa wanashambulia kwa counter attack.
Mashambulizi ya Adamu Adamu na Kevin Kongwe, si ndio mchezaji wao wa zamani, ndio alikuwa anashambulia na hilo hapo ndo goli. Na ukiangalia pia kwenye hilo goli ni zao la au ni yale matunda ya kucheza kwao, mashambulizi ya kustukiza, si ndio? Kevin Kongwe alikuwa nyuma ya Luhende, ameupokea mpira akiwa nyuma ya Luhende, akawa anasogea ndani, kama itarudiwa tena tunaweza kuona hapo. Kwa anasogea pembeni huku Waidi anautanua uwanja, akamfanya Alimtoni atoke katikati amfate kule. Wakati anamfuata katikati kuna wachezaji wawili, Eriki Kiarusi, lakini pia kulikuwa na Mwaita Gereza. Adamu Adamu na wawini wale, kwa maana ya kukaa mbele ya Mwaita Gereza, sababu pale kimsingi utakayemlaumu ni Mwaita kwa sababu yeye hiyo hapo. Naona Kevin Kongwe hapa anautanua uwanja pembeni, anapiga kati, Mwaita Gereza, Adamu anafunga, Mwaita Gereza yuko nyuma. Yaani anasoma jezi yake, anasoma namba ya jezi, kitu ambacho hakitakiwi. Misingi katika eneo la ushambuliaji kama hilo ni kumnyima nafasi mshambuliaji, yani asikae mbele, wewe ndio unabidi ukae mbele yake. Kwa hiyo ni mistake ambayo alifanya. Lakini ukiacha tu hilo goli, wenyewe huyu Adamu Adamu ambaye kafunga ile goli kipindi cha pili alikuwa selfish kwa maana ya uchoyo. Umeona, kama angekuwa mtoaji wa mipira Kevin angekuwa anafunga magoli mengine mawili, kwa sababu kuna mipira miwili kama ambavyo Kevin kampasia yeye alishindwa kurudisha fadhila katika kipindi cha pili. Kuna nafasi zilitokea lakini akashindwa kumwekea nafasi. Tungeongea vitu vingine. Kagera Sugar walijitahidi kuwafungua, kutaka kucheza pembeni kwa maana ya kwenye flanks zao ili kuwatawanya JKT. Mbaya JKT walikuwa wamestukia, kwa hiyo walichokuwa wanakifanya wale fullbacks zao haziendi pembeni, ila mawinga ndo wanashuka chini, fullbacks wabakia watu wanne pale kati vile vile. Lakini pia Nation Naftari pamoja na Mwinyi Kazimoto walikuwa wanasogea chini. Mipira mingi ya cross ambayo alikuwa anapiga Kagera ilikuwa anawini someone Frank Mchimbi ndo mlinzi wao katikati, ana hit ndefu hivi, lakini pia kuna Nurdin ambaye ni fullback ya kushoto, naye alikuwa ana squeeze kuja kuingia ndani, alikuwa mipira yote ya juu walikuwa na wini wao JKT. Kwa hiyo ni mkakati ambao mwalimu Baresa aliuweka, tukipata mipira tunapiga mipira mirefu ili tuwashambulie kwa counter attack. Kagera licha ubora wao hawakuwa vizuri, lakini pia kwa Dodoma wamecheza vizuri, aina ya goli ambao wamelifunga tumeliona hapo. Ni uzembe ambao Mwadui ameufanya, wameenda kukaba, inapigwa mpira, yani kipindi ambapo mpira unapigwa na unatoka mbali wa faulo, wao ndo wanakuja kutengeneza offside trick. Mcha Hamisi anatokea anaenda kuchukua mpira, na pembeni yake pia kuna mchezaji mwingine wa Dodoma ambaye aliua ile offside. Kwanza haikuwa offside tangu kwa Mcha, lakini kuna mwingine akaja kuiua offside. Mwisho wa siku Mcha anapata mpira kwenye nafasi nzuri na anafunga. Na kati kipindi ambacho Mcha hiyo hapo goli, Mcha Hamisi anafunga hilo goli, kuna wachezaji wanne wa Dodoma wako ndani ya boksi. Umeona hiyo hapo, wale wachezaji wanne, hilo goli linaenda, Mcha anachukua mpira anafunga, wachezaji wanne wale pale, wanne kwa mmoja wako ndani ya box. Ni uzembe ambao Mwadui waliofanya katika huo mchezo husika. Kwa hiyo tunakutana na timu ambazo ziko vizuri kimbinu, ziko vizuri kimkakati. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, ukiita hii ni dabi na tunatarajia kuona mchezo mgumu, ni pamoja na huo hapo.
Sawa, huo ni mchezo wa JKT Tanzania waliotoka kushinda dhidi ya Kagera Sugar wakipambana na Dodoma Jiji Football Club ambao nao pia wametoka kushinda dhidi ya Mwadui Football Club katika michezo yao ya kwanza ama mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2020-21. Na tuondoke Dodoma na turejee tena Dar es Salaam ambapo tunakwenda kukutana na mchezo kati ya Kino Boys KMC ambao wanakwenda kupambana dhidi ya Tanzania Prisons, moja kati ya michezo mizuri. Ukiwazungumzia KMC unazungumzia timu ambayo katika raundi ya kwanza imeshinda ama imefunga mabao mengi zaidi ya timu yoyote katika VPL ndani ya michezo yote 9 iliyochezwa. Kwanza kabla ya yote pengine tupate nafasi ya kwenda kusikiliza kutoka kwa kocha Habib Kondo wa KMC na namna gani ambavyo unakwenda kuwa mchezo huu wa KMC dhidi ya Tanzania Prisons ambao wenyewe wamehamia kule Rukwa.
Ni mechi iliyopita ni matokeo ya mchezo tu, huwezi kutoka ulikotoka, wanasema kwamba nitakwenda kushinda goli kadhaa, lakini kikubwa unajitayarisha kwa ajili ya kupata ushindi, na sasa hivi pia tunajitayarisha kwa ajili ya kwenda kupata ushindi mbele ya Tanzania Prison. Kama nilivyotangulia kusema, Tanzania Prison tunaifahamu na tulishaiona mechi yake ya kwanza akicheza na Yanga, lakini sisi hatuchukulia mchezo ule ndo sisi tunajipangaje, kwa sababu sisi tunajuana, tuko siku nyingi katika ligi, tuna plani yetu tunajaribu kuitengeneza hapa kuona kwamba tarehe hiyo ikifika tunapata hizo point.
Huyo ni kocha Habib Kondo wa KMC akizungumza hayo kuelekea mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons.
Namna ambavyo KMC wameanza ligi inaweza ikaenda kuwatikisa kidogo hivi Tanzania Prisons, licha ya wao nao pia licha ya ukweli kwamba nao pia wamefanya kazi kubwa sana kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Young Africans na kuilazimisha sare. Unadhani KMC kushinda goli 4 kwenye mchezo wa kwanza na Prisons kupata sare dhidi ya Young Africans kwenye mchezo wa kwanza inakwenda kufanya mchezo huu kuwa mchezo wa namna gani pale katika uwanja wa Uhuru?
Ngoda, ukiachana na mchezo wa Dodoma JKT, Simba na Mtibwa, moja ya mchezo mgumu sana. Nasema tungekuwa tunautazama alafu watu wenyewe wangekuwa wanatoa majibu kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, kwa sababu kama KMC ameshinda goli 4 na ndio timu pekee ambayo imeongoza kufunga magoli mengi zaidi katika raundi ya kwanza, lakini Prison dhidi ya Yanga unakwenda kumlazimisha sare ya 1-1, tena Yanga akiwa nyumbani uwanja wa Taifa. Maana yake ni kiwango bora sana ambacho kionyeshwa na Prison yenye Sapong
Yanga yenye Tuisila Kisinda ujue. Yanga yenye Michael Sapong.
yenye Yakuba. Kwa hiyo ni moja ya mchezo mgumu sana, lakini tukirudi kwenye dakika 90 za mchezo husika, yani mchezo ambao una combine vitu vingi sana. Kwanza kimbinu kwa maana ya timu zote mbili, lakini pia namna ya kiuchezaji. Nakumbuka leo kuzungumza na mtu mmoja akawa anasema KMC ukiachana na kucheza kwa style ya soft, kwa maana ya mchezo ambao bila kugusana, kitu kingine ambacho wamebarikiwa ni kupata wachezaji ambao wanaendana na hiyo system.
Falsafa.
Kwa hiyo kama umepata wachezaji ambao wanaendana na falsafa hiyo, maana yake inakuwa ni rahisi wao kucheza kwa style ambao wanaihitaji. Lakini kwa Prison ni tofauti kidogo. Wenyewe tuliwaona Yanga walivyokuwa na struggle, wanapata tabu sana namna ambavyo wakigusa mpira, wachezaji wa Prison wamefika kwa wakati, lakini pia wakati huo huo unaona kwenye kufanya maamuzi, wakati wanakwenda kushambulia, wakati wanarudi kuzuia, walikuwa na mbinu sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ukirudi kuangalia dakika 90, KMC kama iliweza kushinda mabao 4, maana yake inakupa taswira ya kwamba safu yao ya ushambuliaji imefanya kazi nzuri. Swali la msingi, hiyo safu ya ushambuliaji inaweza kwenda kufua dafu katika ulinzi ambao Yanga walishindwa kufunga? Yaani hapo ndo unakuja kupata majibu, mchezo unakuwa mgumu kiasi gani. Lakini njoo katika eneo la katikati la kiungo, namuona Mvuyekure alikuwa anafanya kazi kubwa sana katika mchezo uliopita, lakini pia Kapalata Kabunda alikuwa na kazi kubwa sana ambayo alifanya katika mchezo uliopita. Njoo uiangalie Prison ambayo eneo lake la ulinzi ilikuwa ni sehemu ya silaha kubwa sana. Mashambulizi ambayo yalikuwa yanafanywa, lakini mipira ambayo ilikuwa inapigwa kwa upande wa Yanga wanapiga kuwapelekea Prison, unaona ni watu ambao walikuwa wanajua nini wanafanya na walicheza kutokana na maelekezo ya mwalimu. Sasa mbinu za walimu zikiwa zinaonekana sana kwenye mchezo, mchezo unakuwa mgumu na hata magoli ambayo yanapatikana pengine yasije kuwa mengi kama yale 4 au yasije kuwa machache kama ile 1-1, lakini pia pengine timu inaweza mbinu yake ikaenda ikashindwa kufua dafu wakafungwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao mgumu, lakini una vitu viwili tofauti, kwa maana sisi mashine kiuchezaji. Huyu mwingine anatumia nguvu kubwa sana, lakini huyu mwingine anatumia nafasi labda pengine na sehemu nyingine.
Siniguse.
Na kwenye hilo ukirudi kutazama system za kiuchezaji, unakuja kupata majibu ya kwamba kama siku wachezaji wa timu pinzani hawajaamka kwenye kugusana, utapata tabu sana wachezaji wako siku hiyo kwenda kufanya kazi. Na ndio maana hizi timu Prison sijui unaona Ihefu juzi wamecheza na Simba, wachezaji wa Simba kuna kipindi alikuwa anapata tabu, mwangalie Chama alivyokuwa anapata tabu kugusana kugusa mpira akiwa anafanya movement. Kwa hiyo ni moja ya mchezo ambao mgumu kutokana na aina ya timu zenyewe jinsi ambavyo zinacheza.
Sawa, huo ni mchezo wa KMC dhidi ya Tanzania Prisons, na nikukumbushe tu kwamba ubora wa safu ya ulinzi ambao wameuzungumza Salma Ngale wa Tanzania Prisons, pengine unaweza ukaenda ukaingia ukakasi kidogo baada ya kukosekana katika mchezo huo kwa Nurdin Issa Chona ambaye alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Young Africans pale katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kwenye mchezo wa raundi ya kwanza, lakini hiyo haiwafanyi Prisons waingie wakiwahofia KMC ambao walishinda goli 4 katika mchezo uliopita. Tuondoke hapo na tusalie pia Dar es Salaam, lakini hii ni siku ya Jumapili ambapo Young Africans Yanga dhidi ya wanakoma kumwanya Mbeya City. Na kabla ya kuzungumza chochote kuelekea mchezo huu, tukasikilize maneno ya kocha Jaap Stam Amri Saidi, nyota zamani wa Simba Sports Club ambaye sasa hivi ni kocha wa wanakoma kumwanya Mbeya City. Msimu uliopita alifanya kazi kubwa sana ya kuinusuru Mbeya City isiporomoke daraja na kuifanya Mbeya City iendelee kusalia katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kama jinsi ambavyo uliweza kuona mpaka kwenye mchezo wa playoff na wakaweza Kujipapatua na kusalia katika VPL. Vinginevyo ingekuwa tukienda Mbeya tunakwenda kuitazama Ihefu peke yake, lakini Amri Said alifanya kazi kubwa na takatifu ya kuifanya Mbeya City isalie, lakini anakwenda kucheza dhidi ya Young Africans ambao unaweza kusema kama vile ni nyoka aliyekanyagwa mkia baada ya mchezo wa raundi ya kwanza kwenda kubanwa mbavu na timu nyingine kutoka Mbeya, lakini wenyewe wamehamia Rukwa kwa maana ya Tanzania Prisons ya sare ya bao 1-1. Pengine Gharib, kabla ya kumsikiliza kocha, unafikiri Amri Said naye pia atakwenda akitegemea safu yake ya ulinzi kuliko safu yake ya ushambuliaji kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambao kwenye mchezo uliopita tuliona wachezaji ambao waliwaanzisha na wale wakina Tuisila ambao waliingia kutokea bench wote walishindwa kufua dafu mbele ya safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons?
Kwenye michezo ya awali ambayo wamecheza wote wawili, kwa maana Tanzania Prison lakini pia Mbeya City, wameonyesha kuna utofauti. Kwa maana ya Mbeya City wameruhusu magoli 4, lakini Tanzania Prison wameruhusu goli moja tu. Na aina ya goli la Tanzania Prison ambalo wameruhusu nafikiri tumeliona ile papatu papatu sana pale langoni. Michael Sarpong anamalizia mpira na hata Sarpong wakati anafunga bado Benjamin Asukile alikuwa anaenda kuslide kutoa, lakini bahati mbaya tu likawa goli.
Na slide ile. Bahati mbaya kwa Prison, lakini
Kwa Tanzania Prison, ikawa goli. Ukija kuangalia kwa Mbeya City tactically timu yote, unajua tactically tukiangalia as a group ndio tunaweza tukaangalia kwa maana ya walinzi. Walinzi walichezaje, midfield walichezaje? Kwa hiyo unakuta walinzi hawakucheza vizuri, kiungo haikucheza vizuri, safu ya ushambuliaji haikucheza vizuri, tafsiri yake timu haikucheza vizuri, si ndio? Kwenye mchezo huu ambao anaenda kucheza na Young African kuna kibarua kikubwa sana ambacho mwalimu anatakiwa kukifanya. Ukiangalia mchezo dhidi ya KMC, mwalimu kitu kikubwa ambacho naamini hakuheshimu KMC, alichukulia hali ya mazoea. Umeona? Msimu uliopita alimfunga magoli 3-0 pale pale, si ndio? Alivyokuja msimu huu akaona hawa ndo niliwafunga mara ya mwisho, niliwafunga magoli 3 hapa hapa. Kwa hiyo aliingia pale kama favorite, kama giant, kwa mimi nitawabiti hawa. Iko hivyo. Naongea maneno haya kwa sababu aina ya mchezo ambao wametuonesha Mbeya City, si ndio? Mchezo ambao ulikuwa hauna nidhamu kwenye ukabaji, yani timu inavyokaba haieleweki, lakini pia hata inavyoshambulia haieleweki. Tafsiri yake wachezaji inawezekana kuwa hawakuandaliwa kisaikolojia, ndio maana hawakufanya vizuri katika mchezo husika. Hata ukiangalia aina ya magoli ambayo anafungwa ni magoli rahisi sana, umeona? Na uzuri wa KMC walifunga kila aina ya magoli. Kuna goli la set piece imepigwa free kick, naona na Israel kamgonga Emmanuel Mvuye kule.
Tap-ins.
Yes, lakini pia kuna goli limetokea pembeni upande wa kushoto, Bryson David, si ndio? Upande wa kulia pia Izra, lakini pia kuna goli limetokea katikati la Hassan Kabunda na Paul Peter, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila sehemu Mbeya City imeadhibiwa, umeona? Tafsiri yake kitimu haikuwa vizuri. Waenda kucheza na Young African ambao mchezo uliopita umetoka sare. Yanga walicheza vizuri, lazima tukubali. Yanga walicheza vizuri, ila Tanzania Prison walikuja na matokeo yale ambayo wameyapata.
Kwa yale ya moja moja au walitaka hata moja lenyewe pia wasifungwe.
Yaani yes, yani walikuwa wametaka, yani ilikuwa hivi kwa aina ya mchezo ambao wametuonesha. Twendeni tukalazimishe sare. Kama tutawafunga kwa bahati mbaya. Umeona? Kwa sababu tusifungwe.
Lakini tusifungwe. Sawa, Gharib, twende tukamsikilize kocha Amri Said. Haya tumezungumza ni ya sisi, lakini yeye anazungumzaje kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Young Africans?
Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunapata mechi za kutosha, kwa sababu hatukubahatika kupata mechi nyingi za kutosha. Leo mechi ya leo ambayo nimeipata sio mbaya, ni nzuri kwa sababu nacheza na timu ya Trans hapa. Ni mchezo ambao ni watatu tangia tumeanza maandalizi yetu baada ya kucheza mechi mbili za EF na mechi ya tatu ya ligi ya KMC, na tumefanya maandalizi mepesi, tumetoa uchovu, lakini leo tumerudi tumecheza game yetu ya kwanza. Sio mbaya kwa sababu nina kikosi cha watu kama 25, 26. Kwa hiyo wachezaji wangu wengine leo watacheza tena game nyingine baadaye na kikosi kingine cha Trans. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja ya maandalizi ya ligi pamoja na mchezo wangu ambao unanikabili Jumamosi. Kwa hiyo nimekaa nimeonelea kwangu ina umuhimu kwa sababu unahitaji pia wachezaji wangu wapate match fitness ili za kuweza kunisaidia, japokuwa nipate hata mechi hata 3 4 wakati nacheza ligi, najua nitakaa vizuri tu.
Kitu gani ambacho ulikiona hasa katika mchezo dhidi ya KMC kikapelekea mkapotea katika kiasi kile cha mabao?
Kwanza kabisa vitu viwili vya kiufundi nasemea. Cha kwanza tuseme kwamba wachezaji wangu hawakuwa katika kiwango kizuri kwa sababu walikuwepo hawafanyi zile transition ndio zilizoni Chosha kwenda kushambulia na kurudi kuja kulinda ilikuwa ni tabu sana, kwa sababu marking haikuwa nzuri kwa pande zote. Wakati tunapoteza mpira wachezaji wangu walikuwa hawako makini kwenye kufika kumaki. Kwa hiyo walikuwa wanacheza lakini walikuwa wanaonekana kabisa kwamba hawafiki kwa muda kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia hata tunapopata mpira kwenye kushambulia, wachezaji wangu walikuwa hawana uwezo wa kuchomoka kwenda kutafuta hizo nafasi za kushinda, kwa sababu walikuwa hawaongezeki kwenda. Kwa hiyo hiyo ni idara ambayo nimeifanyia kazi vizuri. Lakini pia cha tatu, hawakuwa katika muda, yani mchezo ndani ya ule muda hatukuwa rafiki na ile hali ya hewa ambayo tulikuwa tunakabiliana nayo. Hawakuwa katika hali nzuri sana, kwa sababu unawaona mtu akili namwambia fanya kitu fulani, lakini hawezi kufanya, mwili hautaki.
Mnakwenda na tahadhari gani katika mechi ya Yanga? Maana Yanga nao wametoka kupata matokeo ambayo wao wanaona kama hawajastahili kutokana na uwekezaji wa kikosi chao. Mnaingia na tahadhari gani huku mkitambua mlipotea mechi iliyopita?
Siku zote unapokwenda kucheza na timu ambayo iko katika level kubwa, kitu kikubwa kwanza unatakiwa uwe na tahadhari katika mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa zaidi mechi yetu na Yanga sisi tuta ki fitness, naona wachezaji wangu wanaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachotafuta sasa hivi ni spidi na wepesi pamoja na jinsi gani ya kuweza kukabiliana na Yanga. Yanga sio timu ndogo, ni timu kubwa na ni timu ambayo imesajili vizuri pia kama unavyoona na ina maandalizi mazuri, lakini sisi pia tumejiandaa vizuri, na kikubwa zaidi tutacheza game hiyo kwa kuiheshimu Yanga, game ambayo itahitaji technique zaidi na itahitaji kabisa kucheza kwa nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mpaka Jumapili nitakuwa nimeshaandaa timu yangu vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa Yanga, na ninaamini tutacheza vizuri kiasi cha kupelekea kutengeneza matokeo. Kama sikupata matokeo basi nipate hata point moja kwa maana kwamba kuzuia. Kwa hiyo na imani Mbeya City itakwenda imebadilika tofauti na tulivyocheza mchezo wa juzi.
Jumapili anayozungumza ni kesho kutwa ujue, na Amri Said anasema kwamba mpaka Jumapili anaamini kabisa kwamba watakuwa wako madhubuti kwenda kuwakabili Young Africans licha ya uwekezaji ambao wamefanya katika kikosi chao, na leo hii wakiwa wamezindua uzi wao mpya, uzi mpya kwa ajili ya msimu wa 2020 2021. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa na Salma Ngale na Gharib Mzinga katika Viwanjani ya Azam Sports, na tumekwisha angalia michezo hiyo ambayo tumetoka kuitazama na tunakomea hapa kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya City, na tukirejea sasa tutakuja kuangalia kuhusiana hiki ambacho nimekudokeza cha Yanga kuzindua jezi mpya mpya.
Ule muda ambao tulikuwa tunausubiri, mabibi na mabwana, tunakwenda kulifanya lile ambalo Tanzania walikuwa wanalisubiri, na sasa inakwenda kuzinduliwa jezi bora barani Afrika kutoka Young Africans Sports Club rasmi. 1, 2, 3. Thank you very much. Asante sana. Naomba picha ya kwanza ya kuunveil jezi, makamu mwenyekiti. Haya, tunaweza kushake hand na tunatazamika pia vile vile. Haya, mwingine Senzo Mazingiza, unaweza kushake hand na Engineer Hersi Said, kutoka main club sponsor Tarimba Bas Tarimba baba. It's your time kushake hand na Engineer Hersi Said, na kutoka Young Africans mtendaji mkuu, makamu nini, kaimu katibu mkuu Patrick Simon. Haya, twende ujumbe wa kamati ya utendaji sasa. Arafat Haji, ni time, you make it happen. Mashallah, mashallah. Na mwanamama pekee kutoka kamati ya utendaji ya Young Africans ana shake hand. Haya, twende Batenga naye pia kutoka kamati ya utendaji Young Africans. Ndugu yangu bwana Diwani Saad Kimji, maliza.
Mambo hayo namna ambavyo lilikuwa tukio la kuzindua jezi mpya za Young Africans kwa maana ya jezi ya nyumbani na jezi ya ugenini sambamba na jezi ya golikipa katika makao makuu ya klabu ya Yanga pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani Kariakoo jijini Dar es Salaam, kama jinsi ambavyo unavyoweza kulishuhudia tukio hilo. Huo ni uzi wa ugenini kwa mujibu wa wananchi wenyewe, huo ni uzi wa ugenini ambao utakuwa ukitumiwa na Young Africans katika msimu huu wa 2020 2021 katika michezo ambayo Yanga atakuwa ugenini. Ile ambayo atacheza nje ya Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam pia atacheza michezo ambayo yeye atakuwa yuko ugenini.
Ya Azam Sports HD, wana Kinondoni Tarimba, mmemuona huyo wana Kinondoni. Asanteni sana, asanteni sana. Yes. Na cha kwanza kabisa kikubwa, kwa wewe ambaye hebu zoom kwanza, zoom waone ina architecture ya ramani ya Afrika. We are Young Africans Sports Club, na ndio timu ya kwanza katika harakati za kuomba uhuru wa nchi hii, imekuwepo katika harakati hizo. Hiyo ina reflect moja. Halafu ya pili, feature nyingine ina sophisticated ventilation, yani ile kutoa hewa ambapo unapokimbia inakuwa ile hewa inaingia kwa huku, kwa hiyo jezi haitoti. Na nyingine ina ile art ya weusi wa kuondoka, kwa sababu jezi yetu ina rangi kuu tatu. Ina rangi kuu tatu, kijani, manjano na nyeusi, zote ikireflect uasilia wa Uafrika. Kwa hiyo hii ni moja kati ya jezi ya hii ni away, ya? Away jezi, na ikiwa na home jezi, na ikiwa hii ikiwa ni jezi ya goalkeeper kwa mwaka 2020 2021.
Wananchi hao Yanga wakiwa wamezindua jezi zao za msimu huu 2020 2021 katika tukio hilo. Bwana, mimi nataka nisikie kwanza kutoka kwa mmoja mmoja maono, tazamo, point of view kuhusiana na jezi mpya ambazo Yanga wamezindua. Nianze kwako Salama. Kwako wewe unaona kwamba ni jezi ya aina gani, bora kiasi gani?
Kwa sababu sijaigusa, kwa hiyo siwezi kusoma, siwezi kusema.
Kwa muonekano.
Kwa muonekano ni jezi nzuri na idea yao ambao wao wenyewe walikaa za cabinet wakakubaliana kwamba vile vyote ambavyo vimeonekana kwenye jezi viwepo, basi ilhali wenyewe wameridhia hiyo jezi ni nzuri na inawafaa Young Africans. Lakini kitu pekee ambacho nimekipenda kwenye uzinduzi wa jezi ni namna ambavyo promotion yake imefanyika. Yaani tulizoea kuona timu zinatambulisha jezi, anaitwa mchezaji, anavaa. Wakati anavaa mchezaji, tukumbuke anakuwa amevaa nguo nyingine, rangi nyingine ya nyumbani tu, sio rangi ya labda pengine ya klabu. Hiyo kidogo ilikuwa inaleta ukakasi, lakini kwa Yanga wamechukua wale midoli wamevesha pale, lakini kwa mitandao ya kijamii wanaonekana wachezaji wale wa Yanga wako barabarani, wengine wako wanafurahi sehemu ya photoshoot. Kwa hiyo ni tukio zuri naweza kusema hivyo, lakini pia wamejaribu kufuta makosa baadhi ya timu ambazo zimefanya, lakini pia na makosa ambayo Yanga wamekuwa wakiyafanya katika misimu mingine kwenye uzinduzi wa jezi, lakini pia namna ambavyo na jezi zenyewe zimeletwa. Na kingine, namna ya upatikanaji wa jezi. Unajua moja ya kitu ambacho kinatoka kasi sana kwa upande wa ligi kuu kwa msimu huu kwa mashabiki wa Yanga ni jezi zitakuja lini, na wameisubiri kwa muda mrefu. Pasi na shaka sehemu ambazo wametangaza jezi zinauzwa ikiwemo makao makuu ya klabu ya Yanga, basi kutakuwa na foleni mpaka hivi tunavyozungumza, na kama ziko chache basi zitakuwa zimeanza kupungua, kwa sababu kwa mujibu wa Antonio Nugaz anasema katika maduka mengine yote, yani ambayo tunasema labda zile za sportswear ambayo tumezoea kuyaona hazipatikani, sio leo wala sio kesho.
Hazitapatikana, au kama zitapatikana nakwambia sio halisi, na sio halisi ambazo zipo sasa hizi.
Kwa hiyo subira inavuta heri inaleta kilicho mbali. Mashabiki wa Yanga walisubiri jezi, jezi imekuja, lakini yeah.
Na wamekuwa na timing nzuri kwa sababu Jumapili hii wana mchezo dhidi ya Mbeya City.
Sasa hiyo ndio kimbembe, yani umependeza, umevaa nguo mpya, alafu uko uwanja wa nyumbani. Sasa wewe mgeni njoo vibaya.
Njoo.
Kama Chelsea na jezi zao zile namba 3. Kila kiingia 3.
Okay, kwa wewe ni jezi za namna gani Gharib, kimtazamo wako kwa muonekano?
No doubt, of course ni jezi nzuri. Tusiwe wanafiki. Kwa upande wangu mimi labda nisiwe mnafiki. Jezi ni nzuri sana sana, nimezipenda. Na kitu kingine ambacho kimenivutia ni huo ubunifu ambao umeutengeneza. Angalia hata hizo bukta zao. Umeona? Ukiangalia bukta zao unaona zina mistari huko pembeni.
Kuna mtu anatamani ile jezi ya goalkeeper iwe ni miongoni mwa jezi ambazo nazo zipo zinapatikana.
Mimi nikiwemo, yani mimi nikiwemo.
Wewe ukiwepo.
Na mimi nilifikiria hivyo pia.
Ulifikiria ni third away kit hivi fulani.
Yes. Na miongoni mwa vitu ambavyo nikitaka yani nimepata mshangao kidogo kuto kuiona third way, I mean third kit pale. Umeona? Kwa sababu sheria pia za kimataifa zinasema hivyo, proposing kwamba muwe na jezi pia tatu tofauti, si ndio? Hatujafahamu, labda watatoa maelezo wao wenyewe Young African juu ya third, lakini kimsingi jezi za mlinda lango ni nzuri Sana, zimevutia, rangi yake haiboi, rangi yake iko vizuri kabisa, iko hivyo.
Ile jezi unaendea mtoko ile. Unatinga afu unakwenda kwenye mtoko ile.
Yeah. Na kitu kingine juu ya ubunifu wa kwa mfano kama hiyo ramani, umeona ramani ya Afrika ilipokaa pale ni nzuri, inaonekana vizuri, lakini nimependa pia illustration, jinsi ambavyo wameielezea. Unajua kuna utamaduni, jezi zikizinduliwa tunaona tu zimezinduliwa bila kuelezwa hii jezi inamaanisha nini, hapa ina maana gani, lakini kimsingi
Ndio. Nugas anakwambia zina vipumulio.
yes, ili isichoke.
Ventilation
Ni sahihi, ni sahihi, na ndio modern jerseys, yani ziko hivyo, unakuta zina hayo matundu ambayo kimsingi yanafanya isichoke jezi, umeona, yani sibebe sana jasho jingi labda na mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, lakini hiyo jinsi ambavyo ilivyo na maelezo ambayo wameyatoa, kwa maana kwamba rangi hii inamaanisha nini, rangi hii inamaanisha nini, ndio kitu ambacho tunakihitaji kesho. Mwanachama au Mtanzania yoyote ambaye atanunua jezi ya Young African anajua kavaa jezi yenye kumaanisha kitu gani.
Sawa, mimi nataka kujua kutoka kwako Salama, ni kwa nini msimu huu ama hivi karibuni vita ya jezi imekuwa kubwa sana, yani si ndani wala nje, yani vita ya jezi imekuwa kubwa sana, yani ukiangalia mitandaoni kinacho trend jezi, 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 jezi. Ni kwa sababu gani unadhani?
Tunabadilika kutokana na muda, kwa sababu miaka ya nyuma jezi zilikuwa zinazinduliwa. Naamini upo mwaka ambao Yanga aliwahi kuvaa jezi na mistari ya kijani na ya njano, lakini pia Simba akavaa nyekundu na nyeupe. Hakukuwa na maneno ya nje ya uwanja. Huo ni wakati huo. Sasa hivi tumehama kutoka miaka hiyo ya nyuma, tunazidi kusogea. Lakini pia ni miongoni mwa biashara ambazo zinategemewa sana hivi vilabu, kwa sababu ukiachana na gate collection kwa maana ya mapato ya uwanjani, naamini sehemu pekee ambayo wanapata pesa ni kupitia mauzo ya jezi. Sasa ashumu unauza kitu kibaya, nani nafikiri atanunua? Lakini pia tunasema ule utani wa jadi wa Simba na Yanga umeongezeka zaidi mpaka kwenye masuala mazima mavazi. Unasema una sikukuu, una watoto nyumbani kwako, umewapa chakula, wamekula, lakini muda wa kwenda kutembea umechukua nguo za zamani umemvesha. Unafikiri sikukuu itanoga kwa mwanao?
Hainogi.
Haiwezi kunoga. Kwa hiyo ili sikukuu ama msimu uwe mzuri pia kwa timu, lazima tuone kitu kipya, kwa maana ya kutofautisha msimu uliopita na msimu huu, na kutokana na mazingira ya mabadiliko ya nyakati, basi hii vita lazima inahamia kutoka uwanjani kuja mpaka kwenye mavazi kutokana na hali halisi ilivyo. Na basi na shaka tangu muda ambao Yanga wametambulisha jezi yao mpaka kufika usiku huu, unaona kabisa jinsi gani ambavyo Yanga na Simba vita yao katika mitandao ya kijamii kulinganisha ubora wa jezi zao, yani nani kapatia nani kakosea. Kwa hiyo ni swala la muda, lakini ni sehemu pia ya mapato ya timu.
Na kuongezea kitu na Zebra, poleni sana.
Manchester wametuponza. Na pundamilia.
Naongezea kitu hapo. Salama kazungumzia kitu juu ya Young African, lakini pia Simba walikuwa wanavaa zile jezi, si ndio?
Kidogo tuame hapo.
Za mistari. Lakini ukija nyuma zaidi unakuta Yanga na Simba jezi ni hiyo hiyo moja, rangi tu ndio tofauti.
Sawa. Ndio inakuwa tofauti.
Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anatengeneza zake, lazima wachekane.
Ndio. Sawa, hiyo ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya za Young Africans ama Yanga walizozindua leo hii. Na tuondoke katika soka kidogo, tuende katika riadha ambapo mashindano ya taifa ya riadha yanafanyika Septemba 12 na 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5 ambapo changamoto mbalimbali zilifanya chama cha riadha nchini kushindwa kuandaa mashindano hayo. Lakini mwaka huu chama cha riadha kwa kushirikiana na kamati ya Olimpiki Tanzania yani TOC imefanikiwa kuandaa mashindano hayo. Na hii ni timu ya mkoa wa Dar es Salaam ikifanya mazoezi yake ama maandalizi yake katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kama jinsi ambavyo unavyoweza kujionea. Kuelekea mashindano hayo tumezungumza na Philbert Bayi, katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki yani TOC kwa hapa Tanzania.
Baada ya kutokufanyika mashindano haya kwa muda mrefu tangu 2015, kamati ya Olympic iliona kwamba nafikiri ni muda mwafaka sasa kuweza kusaidia baadhi ya vyama vyetu vya michezo kama si vyote, na tulianza na baadhi ya vyama, kwa mfano ngumi tuliwapeleka Senegal wakati walipokuwa kwenda kwenye kutafuta viwango vyao vya Olympic, na tuliwasaidia watu wa basketball kwenda Nairobi kwenye mashindano ya qualification vile vile, na tuliwasaidia na volleyball katika maandalizi yao ya beach volleyball kwa upande wa wanawake kufikia viwango vya Olympic. Na safari hii tuko kwenye riadha. Tumeona kwamba riadha kutokufanya mashindano kwa muda wa miaka 5 Ni madhara makubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu wachezaji wanahitaji mashindano, wanahitaji majaribio, wanahitaji kushindana, wapimane nguvu na wenzao, lakini hiyo hamu na hiyo furaha imekosekana. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwasaidie kuweza kuandaa mashindano hayo kwa mwaka huu, na kwa kweli mwamko ni mkubwa sana, kwa sababu wachezaji kwa ujumla wamekuwa na njaa sana ya kushiriki mashindano. Kwa kweli nafikiri ni rekodi, kwa sababu haijawahi kutokea mikoa kushiriki, mikoa 28 kushiriki katika mashindano kama haya. Haijawahi kutokea. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni mashindano yaliyofanyika Kibaha, walishiriki mikoa 19, lakini sasa hivi mikoa 28 ni mikoa mitatu tu ambayo haijaweza kushiriki, ambayo ni mikoa ya Katavi, Rukwa na Lindi. Ni mikoa mitatu tu ambayo haijaweza kushiriki, lakini mikoa yote ya bara na Zanzibar iliyobaki imeweza kusajili na imeweza kuthibitisha, na sasa hivi tuko kwenye harakati za kuwasajili hasa katika michezo yao, na tunashiriki katika michezo 14 wanawake na 14 wanaume, na utakuta jumla ni michezo 28. Na michezo 28 kwa siku mbili imekuwa ni ngumu kwa safari hii, kwa sababu hatukutegemea kama tungeweza kufanya usajili mkubwa hasa kwa michezo mifupi kuanzia mita 100 mpaka mita 1500. Mita 1500 ambayo ni mbio za kati, kwa mara ya kwanza imeweza kusajili watu zaidi ya 34. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tulitegemea kwamba mchezo huu ulitakiwa uende moja kwa moja kwenye fainali, lakini sasa hivi inabidi tuende kwenye michuano. Kwa hiyo utakuta program lazima itabadilika, kuna maeneo mengi yatabadilika. Mita 100 nayo usiseme, kwa sababu mita 100 na mita 200 kuna wachezaji zaidi ya 28, 27. Utakuta kwamba uwanja wetu una mistari 9 kwenye mita 100, lakini mzunguko mzima ni mistari 8. Kwa hiyo utakuta kutakuwa na michuano mingi ambayo pengine inaweza ikatuchukua muda, lakini kwa sababu hii kazi tumezoea, tunaweza tukairekebisha na michezo ikaisha kwa siku mbili. Tulitegemea kwa michezo hii ingetakiwa siku 3 kwa sababu ya uwasilishi wa mikoa yetu, lakini bahati mbaya ni kwamba siku 3 gharama nayo inaongezeka. Lakini niseme tu kwamba kwa kweli mikoa imehamasika. Mikoa imehamasika, ila tu niseme kuhamasika kwa mikoa.
Haya, huyu ni Philbert Bayi, katibu mkuu wa TOC ama kamati ya Olimpiki nchini Tanzania, akizungumza mashindano hayo ya riadha ambayo yanafanyika Septemba 12 na 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na tuondoke hapo na tuelekee katika usiku wa vitasa ambapo tunafahamu kwamba mji kasoro bahari Morogoro usoni hapa unakabiliwa na pambano kubwa, pambano zito kati ya Cosmas Cheka na Henok Phiri kutoka nchini Malawi. Sasa tukio la mabondia kukutana uso kwa uso maarufu kama face off limefanyika pale Morogoro ambapo mabondia hawa wamekutana, Enoch Phiri pamoja na Cosmas Cheka katika tukio ambalo limefanyika katika stendi ya Msamvu pale mjini Morogoro. Na katika vitu ambavyo vilikuwa ni vya kuvutia sana katika hii face off ilikuwa ni namna ambavyo mabondia hawa wawili walivyokuwa wakitambiana ama walivyokuwa wakioneshana umwamba na kila mtu kutamba mbele ya mwenzake. Ni moja kati ya vitu ambavyo vina chachu yake kuelekea pambano. Yaani unaweza kusema kwamba unaweza ukazichapa pale pale hivi, kwa sababu unakuta mwingine amwekea mwenzie kichwa namna hivi nini, mara mwingine ana yani acha kila mtu acheze mchezo wake.
Na ndio maana masumbwi maana yake. Yaani inathibitisha kwa tunachoenda kukifanya kule ndio tunaanzia hapa.
Acha kila mtu.
Ule ndo mchezo pekee hauna usaidizi. Yaani ukipigwa, yaani ule
Hauna kutegea ule. Yaani unajua kwenye mpira wa miguu mkiwa 11 unasema ah, bwana namba 6 atashuka atakuja kunikavia. Lakini masumbwi wewe ndo beki, kiungo, wewe ndo mshambuliaji.
wewe ndo mshambuliaji.
Msaada wako ni kukubali kushuka.
Ukishusha gadi umeenda.
Na ndo msaada wako ndo huo.
Ukishusha gadi umeenda. Kwenye swala la uzito najaribu kuangalia uzito wangu. Unajua urefu hauangaliwi sana. Inaangaliwa ni weight.
Uzito ya.
Kwa hiyo najaribu kuangalia uzito wangu na Ahmed Ally kama unaweza ukawiana hivi. Yaani kwa kwenye uzito mmoja. Basi naweza nikapanda naye kwenye mapambano ya
Kwa hiyo hapa
Na mimi niko upande wako.
utangulizi.
unaomba pambano ama umelithibitisha pambano?
Ni swala la uzito ndio limekwamisha.
Unaomba pambano, umelithibitisha pambano.
Mimi niko upande wako.
Swala la uzito ndio limekwamisha. Ahmed kidogo uzito wake yeye anatakiwa ashushe uzito.
Sasa hapa nani mwenye uzito mdogo sasa? Okay.
Kama jinsi ambavyo Twaha Kiduku alivyotaka kushusha uzito ili akapambane na Mwakinyo. Kwa hiyo Ahmed Ally kwa sababu anataka kupambana na mimi, inabidi ashushe uzito, afikie kwenye uzito wangu wa unyoya, aje tuombe pambano la utangulizi, tuingie tukazichape. Mimi na yeye mtu be.
Ila wewe
Hatari sana hiyo.
Huyu ameshakiri kwamba anakuwa upande wangu.
na Ahmed sawa. Kabisa.
Sasa sijui nikusaliti.
Baki huko.
Hataki kujiunga upande wa ushindi.
Kila mchuma janga ula na wakwao bwana, mimi sitaki.
Ahmed ana maneno mengi. Ahmed ana maneno mengi.
Mimi sitaki.
Shauri zako. Bwana, kwa jinsi ambavyo tunavyovuta taswira na tukiangalia maandalizi yenyewe jinsi yalivyo tangu lilipotangazwa pambano hili, unadhani all in all linakwenda kuwa pambano la namna gani? Henock Phiri kutoka Malawi, pambano lingine la kimataifa hili na wakigombania mkanda pia dhidi ya Cosmas Cheka, moja kati ya watu ambao ni fahari ya Morogoro, unaweza kusema hivyo katika masumbwi, na ni fahari ya Tanzania pia karibu.
Kimsingi pambano litakuwa kubwa. Na tukianza kuangalia kwenye hayo maandalizi ambayo umezungumzia hapo kwa uchache. Maandalizi ni makubwa sana. Promotion imefanyika ya kutosha, lakini pia bahati nzuri tuliona face off, umeona? Ilikuwa ya aina yake, umeona, lakini pia aina ya mabondia ambao wanaenda kukutana ni mabondia ambao wana uwezo mkubwa katika hilo, watu wakifuatilia rekodi zao wamekuwa wakifanya vizuri. So tunatarajia kuona pambano kubwa, lakini kitu ambacho najipa moyo kwa maana sisi wa Tanzania, maana hapa pia Utanzania inawezekana pia ndani yake unaingia.
Kabisa.
Kitu kikubwa ni kwa Cheka Cosmas. Rekodi yake ni nzuri, si ndio? Mapambano ya kimataifa amekuwa afanye vibaya. Nakumbuka mwaka 2018 alienda South Africa, akapiga mtu kule, akarudi hapa kama bingwa, si ndio?
Ndio.
Anapokuja huyu sitaki kupata wasiwasi juu ya uwezo wake, na nimefuatilia maandalizi yake ambayo ameyafanya, yalikuwa maandalizi mazuri sana, akisema kwamba amefanya camp na kuna baadhi ya mabondia walimfuata kwa maana kwenda kumpa maneno yale na nasaha ya namna gani ambavyo anatakiwa kuhandle pambano la namna hii. Sio kitu kidogo kwa bondia kukufuata kwenda kukwambia. Of course ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, lakini wanapokuja wengine wakubwa zaidi yako, wanapokupa maneno, lengo lao kuona ukilikomboa taifa, kwa sababu ni mchezo wa kimataifa, si ndio? Na miaka hivi karibuni tuna rekodi nzuri tukiwa hapa nyumbani. Kwa hiyo hata Cosmas pia kwa maandalizi ambayo ameyafanya, naamini kuna kitu kikubwa sana ambacho anaenda kutuonesha. Lakini pia nitakuwa mchoyo fadhila nisipotoa pongezi kwa Azam TV. I say Azam TV wanazibeba sana ngumi sasa hivi. Umeona? Wanafanya vizuri sana, na sio ngumi tu. Hata tumeona hapo kuhusu Olimpiki, michezo yoyote ambayo inaonyesha kuna userious wao wapo, waenda kusupport. Umeona? Haya mapambano yote ya Mwakinyo ambayo yamefanyika, si ndio? Lila Dula Mbabe ambao walifanya na Twaha Kiduku, hili hapa alikadhalika. Unaona Azam ndo amelichukua lile pambano afu amelipeleka kwa watu. Umeona? Hata mabondia wenyewe wakiingia uwanjani wanajua kwa Tanzania nzima na nje ya Tanzania, kwa sababu Azam inapatikana hata nje ya Tanzania, si ndio? Na nje ya Tanzania tunaonekana. Kwa hiyo fight inazidi kuwa nzuri kwa sababu ya hii promotion ambayo inafanyika.
Kwa jinsi ambavyo Gharib wamezungumzia series ya mapambano ambayo yamefanyika, unadhani Tanzania inakwenda kufikia kwenye level gani linapokuja swala la masumbwi, swala la ngumi, kwa jinsi ambavyo ulivyoona kwamba mwitiko wa watu katika mapambano haya kwenda moja kwa moja uwanjani, lakini pia wale ambao wanakusanyika sehemu tofauti tofauti kutazama kupitia Azam TV?
Tunapanda kwa kiasi kikubwa sana, tena kwa spidi naweza kusema hata ya 4G, kwa sababu kitu pekee ambacho kinalinda ubora wa bondia ni kupata pambano ama kupata mpambano mfululizo, lakini pia tunasema apate mapambano yale ambayo yamekuwa na tija, yani bondia akipigana apigane na mtu ambaye anamzidi aidha kiuwezo ama hata kwa nyota, tunasema hivyo, ili azidi kupanda zaidi. Sasa ukiangalia kwa trend ya matukio ya ngumi Tanzania, Hassan Mwakinyo dhidi ya Anelti Nampei, Hassan Mwakinyo dhidi ya Shibangu Kayembe, Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, na sasa hivi Cosmas dhidi ya Hanok Phiri.
Henock Phiri na Cosmas Cheka.
Manake tumetoka kwenye kusahau mchezo wa ngumi, tumetoka kwenye kufanya mchezo wa masumbwi kuwa hauna mashabiki, tunaleta kwenye mashabiki. Kama ilifika hatua kwamba unasema watu waende uwanjani bila kiingilio, sasa hivi Morogoro kiingilio shilingi 3,000, VIP shilingi 7,000.
Ndio.
Manake hapo tayari umeanza kuona kwamba thamani inazidi kupanda. Lakini mbali na hivyo, kama hata bondia kutoka nje mpaka Tanzania, maana yake bondia akipigwa akienda kwao lazima aseme kwamba nilikuwa Tanzania nikapigwa na Cosmas Cheka, nilikuwa Tanzania nikachapwa na Hassan Mwakinyo.
Jina lake linazidi kuzungumzika huko katika mataifa mengine.
Kwa hiyo tunazidi kukua, lakini jambo la kuzingatia zaidi, mapambano ambayo Tunakuwa tunayaleta yawe na tija zaidi kwa mabondia ili kuongeza chachu. Nakumbuka kipindi cha corona hapa katikati ilisemekana kwamba Hassan Mwakinyo amekatwa nyota. Na hii ilitokana na kushindwa kupata mapambano ambayo yenye hadhi ambayo yeye anayo, na watu wakabageni kwa nini pambano la Anelti na Mpei limekuja kuwa gumu kwa pambano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie na tuendelee kuvishikilia. Lakini kuhusu pambano la Cosmas Cheka na Enoch Phiri, kitu pekee ambacho natamani kumwambia au namwambia Cosmas Cheka, najua ananitazama siku bado, jambo la msingi ni kufanya yeye yuko nyumbani na kuwapa burudani mashabiki, lakini Phiri anatakiwa kujua ushindi pekee ugenini ni KO.
Na wana Morogoro wamekuambia kwamba mapema kabisa wanamaliza shughuli kwa kumchapa Enoch Phiri, na ni tambo hizo kutoka kwa kambi ya Cosmas Cheka. Lakini pia kuna mapambano mengi tu ya utangulizi ambao wanakwenda kupigwa siku hiyo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, ni kushukuru wewe ambaye tumekuwa sambamba katika Viwanjani kuanzia mwanzo mpaka sasa, lakini pia ni shukuru shukrani za kipekee kwa crew nzima ya Viwanjani ambayo imefanikisha kipindi hiki kwenda hewani kwa siku hii ya leo. Wenzangu walikuwa ni Salma Ngale pamoja na Gharib Mzinga. Tukutane katika viwanja mbalimbali mwishoni mwa juma hili kwa ajili ya burudani. Bye bye.